Karibu katika Afya Jamii. Leo ni Jumatatu, kila siku muda kama huu Jumatatu tunakuwa na kipindi cha Afya Jamii ambacho marudio yake yanakuwa kesho saa 6:30 mchana. Lengo ni kukufahamisha mambo mengi ambayo yanahusu afya yako. Kama ulikuwa nami katika kipindi cha juma lililopita, tulianza mazungumzo yetu haya kwa kujadili kuhusiana na umuhimu wa unyonyeshaji kwa watoto wachanga. Dr. Agustino Masawe, daktari bingwa magonjwa ya watoto Hospitali ya Taifa Muhimbili, alikuwa hapa kwa ajili ya kuyazungumza hayo mengi kuhusiana na umuhimu huo, lakini tulikuahidi tutakutana nawe tena katika juma la leo. Karibu mtazamaji, mimi ni Othman Suleiman, tukufahamishe mengi kuhusiana na huu umuhimu wa kumnyonyesha mtoto mchanga. Dr. Masawe, karibu sana kwenye kipindi cha Afya ya Jamii.
Asante.
Katika kipindi cha juma lililopita ulitueleza umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto, faida za mtoto ambaye anayenyonya, lakini pia faida kwa yule mama mwenyewe ambaye ananyonyesha.
Ndio.
Lakini ukasisitiza mtoto huyu anyonye maziwa ya mama kwa kipindi kile cha miezi 6 ya mwanzo bila kuchanganya kitu chochote, na ulisema yale maziwa yanayouzwa yale dukani, maziwa ya kopo yale, mtu asinunue, asimnyonyeshe mtoto wake mpaka awe na cheti cha daktari, yaani kuwe na sababu za kitabibu. Sababu za kitabibu ni kama zipi ambazo zinaweza zikamruhusu mtoto mchanga kunyonya maziwa yasiyo ya mama yake?
Okay, sababu nyingi ambazo watu wanafikiri zipo, kweli hazipo. Sababu ziko chache sana. Mtoto anazaliwa ambaye haruhusiwi kunywa maziwa mama. Labda tungetoa mifano ambayo michache inajulikana. Kwanza, mama ambaye ana bahati mbaya anatumia dawa za kumtibu yeye peke yake. Kwa mfano, kuna mama ambao wakati anapojifungua bahati mbaya na kansa, alafu ile dawa za kumpa yeye tumia mama huwa zinaanza kupita kwenye maziwa yake yakaenda kumwathiri mtoto. Kwa mama namna hiyo kwa kweli haruhusiwi kunyonyesha mpaka hapo anaacha ile dawa anatumia. Kuna magonjwa mengine kama magonjwa ya akili, mama anapata dawa ambazo zinapita kwenye maziwa kwake na mtoto anaweza kunyonya ile dawa. Kwa hiyo ina kwa mfano madawa ambayo ina lithium. Lithium dawa ambayo mtoto akila inaweza kumwathiri na inatokea vizuri sana kwenye maziwa ya mama. Kwa dawa zote ambazo ni hatari kwa mtoto ambazo zinapita kwenye maziwa ya mama, zile zinamzuia mama asinyonyeshe. Kwa mfano hata zamani wakati bado hatujapata dawa za kupambaza virusi vya ukimwi, wamama ambao walikuwa wanajifungua na wako na ukimwi walikuwa hawapendi kunyonyesha kwa sababu ya hofu ya kusambaza ule virusi vya ukimwi kwa mtoto.
Maambukizi
Nakumbuka mtoto akiwa tumboni kwa mama yake anaweza kupata vile pia virusi kama mama amezile dawa. Bahati nzuri siku hizi wamama wengi ambao wana virusi vya ukimwi wanapimwa wakati wa ujauzito na ikigunduliwa anaanza kumeza zile dawa. Na ile inazuia mtoto nini? Hata kunywa ziwa la mamake haimdhuru. Isipokuwa na mama ambao wenyewe wanaamua, mimi kwa sababu nina ukimwi sipendi kunyonyesha mtoto wangu. Kwa kama mwenyewe ameamua, basi kama na uwezo wa kumpa maziwa bandia anaweza, lakini ajue hatari za maziwa bandia kitu gani baadaye, ajue. Alafu magonjwa mengine ni kama phenylketonuria, ni ugonjwa ambayo hauko very common, inaitwa phenylketonuria.
ambao ni ugonjwa gani huo dokta?
Hii phenylketonuria kwa kifupi inaitwa PKU. PKU, phenylketonuria ni ugonjwa ambayo mama akiwa nao haruhusiwi kunyonyesha mtoto wake kwa sababu inaweza kumwathiri mtoto. Kwa hiyo ndio maana watu wa namna hii hawezi kunyonya nini ziwa la mama yake. Kwa hiyo hiyo na bahati nzuri iko very very rare. Inatokea mara chache sana kwa kina mama. Alafu pia dawa za nani za kulevya, mama ambaye anakula dawa za kulevya. Siku hizi wamama wakiwa wamejifungua na yuko kwenye dawa za kulevya, na mara nyingi tunawapa nini? Tunawapa methadone. Ile methadone mara nyingi mtoto mama anakunywa ile, mtoto anapozaliwa anapata tatizo la kufanya nini? La kupata ile inaitwa withdraw. Yaani anakosa ile dozi mama yake alikuwa anakula, kwa anaanza kupata tatizo. Sasa hiyo haimzuii mtoto kunyonya, bado anaendelea kunyonya, lakini tunamtibu mama yake vizuri.
Sawa. Dokta, kuna baadhi ya wazazi anaweza akawa na homa hivi, lakini ile homa baadaye ikahamia kwa mtoto, na utawasikia wanasema kwa sababu amemnyonyesha mwanaye, kwa hiyo homa imehamia kwa mtoto. Hebu tufahamishe hapa, kuna uhusiano wote kama mama anaumwa hata malaria tu ya kawaida na homa homa hivi, akimnyonyesha mtoto wake, mtoto anaweza akapata ile homa kutoka kwa mama yake kwa sababu kanyonyeshwa?
Hapana, nafikiri ni hisia tu ya jamii. Mama akiwa na ugonjwa kwa mfano malaria hawezi kuhamishia kwa mtoto, yani uko anaponyonyesha. Kwa hiyo hiyo nafikiri hamna. Isipokuwa kuna ugonjwa kama kifua kikuu mama anaupata labda wakati ile miezi ya mwisho mwisho anapokuwa kwenye ujauzito na wakati anapojifungua anagundua kwamba ana kifua kikuu na bado hajatibiwa. Mama huyu wakati anaponyonyesha mtoto wake lazima apewe dawa ya ile ya kifua kikuu inaitwa isoniazid kusudi asipate kifua kikuu kama mama yake. Kwa wakati ule mtoto mama yake anatibiwa ule ugonjwa, ni lazima mtoto atenganishwe na mama yake. Lakini akienda kunyonyesha ziwa la mama yake, mama anapaswa kuvaa maski kama anavaa barakoa, kusudi asimwambukize mtoto wake. Ndio. Alafu kuna pia magonjwa mengine ambayo yanaweza kuleta homa kwa mama kama ugonjwa wa hepatitis. Nafikiri unafahamu hepatitis.
Homa ya ini.
Ndio, ile inaweza kuleta matatizo kusafirisha vile virusi from the mother to the child. Kwa hiyo inajulikana pia, lakini mara nyingi inakuwa ni very rare. Homa yote ya mama sio lazima mama mtoto aipate. Mama akiwa na joto na mtoto pia anapata, hapana.
Kama imethibitika mama ana magonjwa hayo na hatakiwi kumnyonyesha mtoto wake yale maziwa yake, kati ya maziwa ya kopo na maziwa ya ng'ombe, kitaalam yapi yana nafuu zaidi kwa mtoto?
Umeuliza swali zuri sana. Maziwa ya ng'ombe kwanza, hapa Tanzania tumewanyima mama ambao wananyonyesha mtoto chini ya mwaka mmoja, mtoto asipate maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe yana protein nyingi sana kwa mtoto, kwa hiyo sio nzuri kwa mtoto. Alafu pia maziwa ya ng'ombe bahati mbaya haina madini ya chuma. Kwa mtoto akinywa maziwa ya ng'ombe anapata kitu kinachoitwa upungufu wa damu, anemia, ambayo inaitwa iron deficiency anemia. Yaani anemia yake ni ile inaleta na upungufu wa nini? Wa madini ya chuma kwenye, na ng'ombe hana madini ya chuma. Na ndio maana chini ya mwaka mmoja watoto wadogo hawaruhusiwi kunywa maziwa nini ya ng'ombe. Yale ya makopo yale ya formula, watu wanatengeneza maziwa haya wameonywa lazima waweke nini madini ya chuma kule ndani. Si madini ya chuma tu, hata zile trace elements zingine kama folic acid, zinc na so on, ili ifanane na maziwa mama. Kwa hiyo mtoto kawaida chini ya miezi 6 kwa mfano, kama unampa maziwa ya ng'ombe lazima yale maziwa yachanganywe na maji.
Yale ya ng'ombe yale.
Ndio, kama kweli hakuna kwa mfano mama amefariki na haona maziwa mengine, then unaweza kumpa maziwa ya ng'ombe, lakini una dilute. Watu wanasema by 1/3. Yaani kwa mfano unakuwa na lita moja ya maziwa ya ng'ombe unaweka na nusu lita ya maji. Kwa mfano kama unachukua kikombe kimoja cha maziwa ya ng'ombe unaweka nusu kikombe cha maji, ya unachanganya, ndio una dilute sana kwa 1/3, ndio inatakiwa. Alafu sio hivyo tu, kwa sababu haya maziwa unajua kwamba hayana folic acid, hayana iron, kwa tunapaswa kumpa nini mtoto vitu vya kuongeza folic acid pia, nampa kama dawa kati na kunywa maziwa.
Katika kipindi cha juma lililopita, Dokta, ulieleza kuhusiana na ile sheria ambayo imetungwa mwaka 1994 kwamba kama kuna mtu atampa mama au mtoto maziwa ya kopo bila sababu zozote, anaweza kwenda jela mwaka mmoja au faini milioni 1 au vyote kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Au yote. Ndio.
Utekelezaji wa sheria hii ukoje hapa?
Utekelezaji wa sheria hii ni finyu sana. Kwa sababu gani? Watu wengi hawaielewi. Nafikiri imefika wakati maalum wahudumu wa afya waisome vizuri. Maanake wao ndio wa kwanza kushtakiwa. Hasa wale ambao mama anafanyiwa sisa anampa maziwa bandia. Hospitali zingine mara nyingi mtoto akishazaliwa tu unakuta mtu ameshapa maziwa bandia.
Kuna baadhi ya jamii, dokta, wanaamini kwamba mtoto asiponyonya maziwa ya mamake mapema kabisa, pengine zile siku za mwanzoni, anaweza akapata manjano kwenye macho hivi na kadhalika. Hili lina ukweli kiasi gani?
Hili swali kwa kweli linahitaji ufafanuzi. Kwanza, watoto wengi wanaozaliwa duniani, whether ni amezaliwa njiti, yani preterm, au amezaliwa ameshatimiza siku zake full term, wengi wanapataka ugonjwa unaitwa jaundice, yani macho yanakuwa njano na ngozi yake pia inakuwa njano siku za mwanzo. Mtoto anapozaliwa anakuwa na hemoglobin yake iko juu sana, yani ile hemoglobin yake, wingi wa damu iko juu, na anakuwa juu kwa sababu gani? Akiwa tumboni kwa mamake anahitaji hemoglobin ambayo iko juu.
Wengi wanakuwa kati ya 17 mpaka 22. Kumbe anapozaliwa sasa huko duniani ile hemoglobin kubwa anaona hahitaji. Ikiwa ni si haimfai kwa mwili wake, automatically unaanza kunini kupunguza ile hemoglobin. Na njia maalum ya kupunguza ile hemoglobin, zile chembe chembe nyekundu za damu zinapasuka zenyewe, ile level ile teremke mpaka 14. Na inatakiwa mtoto afanye hiyo kazi kuteremsha hemoglobin ile wiki ya kwanza ile, wengine mpaka wiki ya pili. Nategemea amezaliwa na umri gani, yani kama ni premature au full term. Sasa wakati wa kuteremsha hemoglobin ambayo iko kubwa, zile chembe chembe nyekundu za damu zikipasuka zinatoa dawa ile nani compound ambayo inaitwa bilirubin ambayo rangi yake ni njano. Kwanza inaonekana kwenye macho, alafu kwenye ngozi. Na kama ukiwa mwangalifu sana, huwa inaanzia kichwani, inateremka taratibu mpaka inafikia kwenye miguu, kwenye mikono. Wewe inaenda kwa stage, yani ile rangi yake. Sasa kumbe wakati huu ndio wakati watoto wanaanza kuonekana wana njano, na bahati nzuri inatokea siku ya tatu. Siku ya kwanza itapita, utaona mtu hana njano. Siku ya pili hamna. Siku ya tatu inaonekana vizuri. Sasa mara nyingi mtoto kama zaliwa full term inakuwa maximum kwenye siku ya tano, alafu inateremka kwa anapomaliza siku 12 inakuta imeshaisha ile rangi yenyewe. Yaani ile bilirubin inaondoka yenyewe. Sababu nyingine mtu anaweza kupata njano, yani jaundice, ni mtoto amezaliwa ana damu ambayo inaitwa haipatani na yeye. Kwa mfano kama mtoto amezaliwa mama ana group O na mtoto ana group B, anapata kitu kinachoitwa AB incompatibility ambayo inatokea siku ya kwanza ya kuzaliwa, sio siku ya tatu. Hiyo ni kitu ambacho ni serious kwa mtoto. Na watu wa namna hiyo huwa tunawashia taa au tunabadilisha damu. Na pia wale mama wanazaa mtoto ambaye ana rhesus negative, umeshasikia mtu ana blood group ambayo ni rhesus negative na mtoto akazaliwa rhesus positive. Sasa hawa wanapata njano siku ya kwanza wanapozaliwa tu. Alafu hawa ndio wanahitaji nini? Matibabu maalum. Wao husiana na mambo ya kunyonyesha. Kwa hiyo hii ni vitu ambavyo vinaweza kutokea kwa mtoto mchanga au mtoto akiwa na maambukizi yote kama kwenye kitovu, au kwenye ngozi akiwa na maambukizi, inaweza kufanya mtoto akapata nini?
Okay, sawa.
Njano ambayo sio ya kawaida. Hata kuna magonjwa mengine ambayo ni mengi tu ambayo inaweza kusababisha mtoto akapata nini? Njano. Kwa hiyo dhana ya kusema kwamba mtoto wako anapata joto sababu nyonyeshi sio kweli.
Na mtazamaji, ni kipindi cha Afya Jamii. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, tunazungumza umuhimu wa unyonyeshaji kwa watoto wachanga, na leo ikiwa ni sehemu ya pili, niko na Dr. Agustino Masawe hapa, daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Mimi ni Othman Suleiman. Dr. tufahamishe utaratibu wa unyonyeshaji ukoje? Mama anatakiwa amnyonyeshe mtoto wake kwa muda gani? Kwa sababu imezoeleka mitaani, anaweza akamnyonyesha titi moja, akamnyonyesha titi la pili. Utaratibu kitaalamu ukoje?
Swali zuri kweli. I wish mama angekuwa hapa tukamdemonstrate. Maanake kuna njia nyingi za kuweka mtoto kwenye ziwa. Kwanza ile position kwanza kuweka mtoto, ndio maana watoto wengi hawawezi kunyonya. Anapozaliwa tu mama lazima afundishwe namna ya kumweka mtoto kwenye ziwa lake, yani kwenye titi lake. Mdomo unakuwa umefunguka vizuri na pia chuchu yote imeingia mdomoni. Asinyonye chuchu, akinyonya chuchu hawezi kupata maziwa. Lazima anyonye kitu cheusi kile. Ndio, na mdomo wake uko umefunguka vizuri. Na anampakata amenyoka, mwili wake umenyoka. Alafu sio hivyo tu, tumbo la mtoto linagusa tumbo la mama. Hiyo ni very important. Yani ile inaitwa, yani namna ya kumweka mtoto, yani ile position na attachment. Ili mtoto nini aweze kuvuta ziwa. Ile njia ya kuvuta ziwa na njia ya kumweka mtoto ndio inafanya watoto wengi wanafanikiwa kunyonyesha. Na mtoto asipokuwa kwenye position hii, shida yake ni kwamba mtoto anashindwa kunyonya, mama anashindwa kunyonyesha, na wote wanakuwa nini? Wote wanaanza kulia. Na pia mtoto anashindwa kunyonya. Na itakuwa ni hatari sana. Kwa sababu gani? Mama asifanye namna hiyo, ataanza kupata matatizo ya nini? Kwa mfano, kama mtoto akinyonya chuchu, anamchana. Akimchana, chuchu yake inauma sana. Na chuchu inauma, mtoto hawezi kunyonya. Maana mama anasikia maumivu. Kwa hiyo inakuwa ni vicious circle. Mtoto hawezi kunyonya, mama yake hawezi kunyonya, na mtoto hapa analia. Kwa hiyo mambo ni vurugu tupu. Pili, bahati mbaya akimweka vibaya, asiponyonya, Titi la mama linazidi kuwa likubwa, linaitwa engorgement, ambayo ni ngumu. Wamama wengi wanaipata sana hii mpaka wanalia machozi, hawezi kunyonyesha. Na bahati mbaya mama mwenye engorgement breast inavimba kiasi ambacho mama anakuwa na homa kali, utafikiri ana maambukizi bisha ile engorgement. Na dawa yake ni kukamua ile ziwa, although niko painful sana mpaka maziwa yake kishatoka, maumivu yanaisha, mtoto anaendelea kunyonya vizuri. Kwa hiyo ni vizuri wahudumu wa afya wahakikishe mtoto kabla hajatoka hospitali, mama anajua ku attach, yani kumweka vizuri kwenye ziwa na pia kumposition, yakae sehemu nzuri ambayo anaweza kunyonya vizuri. Akifanya hivi, mtoto anafanikiwa kunyonyesha na mama anafanikiwa kunyonyesha. Ikumbuke kwamba kunyonya ziwa la mama ni art. Mtoto lazima ajifunze na mama mpaka ajifunze. Hata kama amezaa mara 5, kila mtoto ana desturi zake. Kwa hiyo mama ajifunze kunyonyesha na mtoto ajifunze kunyonyesha. Kwa hiyo akifanikiwa namna hiyo kwa position and attachment, then mama inakuwa sawa sawa kabisa. Na pia mtoto anapowekwa kwenye ziwa la mama ananyonya mpaka anashiba. Na mara nyingi inaweza kuchukua nusu saa hata mpaka dakika 45. Na huwa tunashauri mtoto akishaanza ziwa moja alinyonya lote. Maana kuna maziwa yale ya mwanzo yanaitwa foremilk, yana sukari nyingi sana na maji. Ndio anafanya anaondoa ile kiu cha mtoto. Alafu katikati yana protein. Alafu ya mwisho yana mafuta mengi. Kwa hiyo akishamaliza, yani ziwa linapoishia kwenda kuisha, na mama anajua kwamba sasa hivi limeisha. Kwa na mama hakikisha kwamba ziwa lote limeisha. Kama hawezi time hii, next time ahakikishe mbali limeisha. Sababu lisipoisha mtoto hawezi kupata yale mafuta ambayo yanajenga tena mtoto mwili wake mzuri. Kwa hiyo very important kwamba mama ahakikishe mtoto amezaliwa mpaka ameweza kunini? Kuempty lote, ili apate ile foremilk na apate ile maziwa katikati, apate na ile maziwa ya mwisho kwenye kila ziwa. Hiyo ni muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto na pia yeye mtoto kushiba. Na mara nyingi watoto kisha kunywa maziwa wengi wanakaa kama masaa mawili matatu ndio ananyonya tena. Alafu ile miezi ya mwanzo mtoto ananyonya sio chini ya mara 8 mpaka mara 12 kwa siku. Na ndio maana ukitaka mtoto anajua anapata maziwa ya kutosha, mama anahesabu amebadilisha nevi mara ngapi. Nevi anabadilisha labda mara 6 mpaka mara 8 kwa siku. Yaani anakojoa mara ngapi? Ukiona amekojoa chini ya hapo, je, hujampa maziwa ya kutosha. Kama mama anajua hiyo. Alafu kama nilivyosema pale mwanzoni, ukitaka kujua mtoto wako anakunywa maziwa ya kutosha, anaongezeka nusu kilo mpaka kilo 1 kwa mwezi. Kwa hiyo ni muhimu mama ajue hiyo kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana ile attachment na position iwe nzuri, na mama yake pia ajue namna ya kukaa mtoto. Alafu kuna njia nyingine za kunyonyesha. Mama anaweza kunyonyesha ameshika mtoto wake hapa. Akiwa na mapacha anaweza kushika watu wawili. Au anaweza kunyonyesha amekaa kitandani kwake amelala, au ameshika kama football position, kama amebeba mpira. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kumshika mtoto ili mama aweze kunyonyesha vizuri. Kama mama asichoke kunyonyesha, ni kazi ngumu, lakini mama huyo ambaye mama ananyonyesha anahitaji support kubwa ya mume wake na jamii inayomzunguka. Maana mama sio anatoka labor ward kama wengine wanafanyaga makabila mengine, eti anaenda kumpikia mume wake ugali siku hiyo. Anatakiwa mama kutoka labor ward ndio anahudumiwa kikamilifu. Na makabila mengine wanakaa, mama anakaa hata miezi 6 bila kufanya kazi.
Sawa.
Kazi yake kunyonyesha na kula. Kwa hiyo na mtoto akifanya namna hiyo, mama akifanya namna hiyo, mtoto wake anakuwa vizuri. Kwa hiyo mama ananyonyesha, anahitaji chakula bora, anahitaji kupumzika, anahitaji pia mtoto wake asaidiwe na mtu mwingine kusudi nini? Aache kupata tatizo. Kuna mama wengine unapata mpaka depression, yani anakuwa ana raha wakati kunyonyesha. Natakiwa mama yote ananyonyesha awe na raha kila wakati. Na mume wake asimsumbue, kwa sababu natakiwa wakati huu ndio mume wake anatoa support kubwa ya mtu mama ambaye ananyonyesha, hasa ile miezi ya mwanzo. Kwa sababu mama akifanya namna hii then inakuwa hamna shida nini ya kunyonya. Yaani hakikisha chakula cha kutosha, apumziki ya kutosha, na pia asaidiwe na mtoto. Hawezi kumudu mtoto peke yake. Mtoto anapashwa anyonye, akishamaliza ile miezi 6 ya mwanzo, mama anaweza kumwelekeza mtoto wake vyakula ambavyo elimu ya lishe imeshatoa. Kwa hiyo inatakiwa aanze kumpa uji na huko anaendelea kwa nini kunyonyesha.
Sawa.
Tunashauri anyonyeshe angalau mpaka afikie miaka 2 mtoto wake.
Miaka 2.
Inasaidia sana kufanya nini? Kuendelea kupata ile bonding kama tulivyosema, ile mapenzi ya mama, na pia kuendelea kupata ziwa la mama ambayo ni muhimu kwa afya ya mtoto.
Na vitu viwili kwa uchache tu wakati tunamaliza mazungumzo yetu, Dokta. Kwanza utusaidie kwa wale kina mama ambao wanakamua maziwa ya watoto wao, labda anakwenda kazini, kwenye biashara, utaratibu mzuri ukoje kukamua ile maziwa, yahifadhiwe vipi ili asilete madhara kwa mtoto? Lakini pili, tufahamishe njia sahihi ya kitaalamu ya mtoto kuachishwa kunyonya. Akishafika miaka 2 anatakiwa aachishwe kunyonya, anatakiwa mama amwachishe kwa njia zipi? Maana kuna njia nyingi zinatumika, wengine wanaweka plasta kwenye titi, wengine wanaweka dawa kwenye titi, lakini nyinyi madaktari mnashauri vipi mtoto achishweje ziwa na mama?
Mama ambaye ameamua kwa mfano mara nyingi unajua maternity leave mara nyingi hapa Tanzania inakwisha baada ya siku 84.
Ndio.
Sasa kwa hiyo mama wanaanza kufundishwa kwanza kabla ya hizo siku hazijafika ajifunze kukamua maziwa kwake, asitoe mahali ambapo ni salama kwa mtoto. Kwa sababu hata akienda mahali kama sokoni hivi, labda amechelewa, unaweza kumwambia ile mtu amemwachia mtoto wake fika saa fulani, naomba mpe maziwa. Maziwa amekamuliwa leo, bahati nzuri yuko mahali pasafi, yanakaa masaa 8 hayaharibiki. Nabakia hivyo hivyo. Na bahati nzuri maziwa yale hata mdudu akiingia kule anakufa, bakteria akiingia anakufa. Maana ana ile antibodies ya kuua ile. Kwa hiyo ni salama sana. Na mtoto anaanza kupewa ile maziwa bila hata kuhitaji kuyachemsha wala nampa tu hivyo hivyo. Sasa bado yana ile room temperature. Sehemu zenye baridi kama kule Njombe, anaweza kukata masaa 12 haijaganda. Kwa hiyo ni vizuri sana mama pia sehemu za kule wajue. Alafu namna ya kuyatunza yale maziwa. Ukishakamua, na kwanza kile kifaa cha kukamulia kiwe kisafi. Umeshakichemsha na ina kifuniko chake, lazima usiache ikiwa wazi. Siku hizi kuna pia containers za kuweka maziwa yale plastic. Ukishakamulia yale maziwa una zip. Ama hizi zip mifuko ya kuwekea maziwa ya mama. Alafu unaweza kuweka juu ya kabati. Lakini kama unataka kustoa zaidi ya masaa 24, unaweza kwenye friji ya kawaida. Friji ya kawaida yanakaa hata siku 3 bila kuharibika, hata wiki inaweza kuharibiki. Na kwenye deep freezer inaweza kukata miezi 3. Kwa hiyo ni vizuri mama ajue hiyo kwamba you can store your milk hata kwa muda wa miezi 3 huna wasiwasi. Ya hiyo ina wamama wengi sana wanajua sasa hivi.
Sawa.
Ndio.
Swali la pili ile, namna ya kumwachisha mtoto ziwa
Okay, mara nyingi watoto wengi inafika mahali ye mwenyewe ana ile natural kwamba hataki tena kunyonyesha, anaacha. About 75% wanaacha wenyewe. Uhitaji pilipili au kuweka kitu ambacho kinaumiza mtoto mdomo wake. Ye mwenyewe ana akili ya kusema hii sitaki tena, hii haina maziwa kwanza sitaki. Mwenyewe anakataa. Mimi nishaona mama anakwenda labor ward. Mtoto mwingine amekuja naye hospitali, anakataa, maana ameshazoea maji kiasi ambacho lazima kila saa mnyonyeshe. Sasa mwenzake anapozaliwa yeye mwenyewe anaona hii sio nzuri kwangu. Anaidharau yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio wakati mwafaka huyu mtoto aache. Kwa hiyo wakina mama naambia mwache aache mwenyewe. Don't usilazimishe.
kama anaendelea miaka 3 4.
Mwache aendelee. Maana ikifika mahali ataacha. Yeah.
Dokta, mimi nakushukuru sana.
Ndio.
Haya, mtazamaji, huyu ni Dr. Agustino Masawe, daktari bingwa wa magonjwa ya watoto hospitali ya Taifa Muhimbili, tukiwa na sehemu ya pili leo na ya mwisho ya kipindi chetu cha umuhimu wa kunyonyesha maziwa ya mama kwa mtoto. Umuhimu wake ni mkubwa sana. Dokta amefafanua vitu vingi sana siku hii hapa leo. Bila shaka elimu kubwa imekufikia, na kama wewe ni mzazi, kwa maana una mtoto mchanga, utakuwa unajua umuhimu sasa kumnyonyesha mtoto wako maziwa yako hayo kwa kipindi cha miezi 6 bila kumchanganyia na kitu kingine chochote. Lakini kama ni mzazi mtarajiwa, pia utakuwa umeweza kufahamu namna bora ya kumnyonyesha mtoto wako. Lakini pia dokta ameeleza hapa kwamba swala hili la kumnyonyesha mtoto si la mama peke yake, baba unahusika, lakini hata jamii ambayo imemzunguka huyu mzazi, yote kwa pamoja impe ushirikiano mzuri huyu mama ili aweze kumnyonyesha mtoto vizuri. Lakini zaidi ya yote, mama ambaye amejifungua anatakiwa apate muda wa kutosha kupumzika, na si vizuri mara baada ya kujifungua basi akaingia katika shughuli nyingine za kifamilia. Ni vizuri mama akapumzika, kuwepo wasaidizi kwa maana kumsaidia ili yeye awe na jukumu moja tu la kumnyonyesha mtoto wake ipasavyo. Bila shaka umejifunza vitu vingi sana leo mtazamaji. Nikushukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, langu jina ni Othman Suleiman.